The thing that God has taught me.
Baada ya kuanza kazi amenifundisha kutowakatia watu tamaa, kwa sababu Mungu anawapenda.
He has taught me not to give up on people because Jesus, God loves them.
Mara ya kwanza nilikuwa nakatia tu tamaa, mtu akionekana anampenda Mungu nasema huyu ndio wa kushikamana naye.
At first, I was giving up on people. When I see a person loves God, and I say this person I must abide with him.
Nikiona naye legalega nasema muache.
When I saw the weak one, I said I should leave it.
Baadaye Mungu akaniambia hata wanaolegalega hawa ni wa kwangu, ni wa kwangu, wafuatilie, wafuatilie, follow them.
Then after God taught, even those who are weak, they are mine. They are mine. Make follow up on them.
Kwa sababu hiyo mimi siwezi katia tamaa, siwezi katia tamaa.
Because of that, I can't give up on people. I can't give up on people.
Ukija kanisani sikatii tamaa, usipokuja kanisani sikatii tamaa.
When you come to church, I don't give up on you. Or even when you don't come to church, I don't give up.
Nitakufuatilia, nitakuombea, nitakutia moyo, nitahakikisha by any means unasimama.
I will follow up. I will make follow up. I will pray for you. I will make sure by kwa namna yoyote you stand still.
My target, my plan, one day tunapoingia kwenye mbingu za Yesu, na wewe wape mwanangu, nikienda kutoa hesabu mbele za Mungu, na wewe nikuone upo.
Lengo langu, mipango yangu, siku moja when we enter into the heavens of Jesus and you be among them. When I go there, when I give out, I want to see you there.
Kwa mimi siwezi katia tamaa.
So me, I can't give up on.
Bwana aliniambia usiwakatie tamaa watu.
Jesus taught me, don't give up on people. Do you hear?
Kuna wakati hata saa mbovu inasema muda wa ukweli. Usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa.
Speak the truth twice a time. Don't give up on people.
Kwa sababu Yesu alikuwa ni wa upendo,
So because Jesus is love,
Yesu aliamua kuambatana na Yairo, akaahirisha ratiba zote, akamfuata Yairo.
Jesus decided to Jairus. He canceled his timetable. He went, we goes with
Wakiwa njiani wanaenda kwa Yairo,
midst of the way going to Jairus.
then some messengers came.
Akaja mtumwa wake.
Then he came to inform them the lady has already died.
Akaja kuwajulisha kwamba binti tayari amekwisha kufa.
Don't disturb the master.
Usimsumbue mkuu.
Don't trouble the teacher.
Usimsumbue mwalimu.
The lady is already died.
Binti tayari amekwisha kufa.
Nadhani Yairo ni kama naye miguu ilishiwa balance. Why? Bad news zilimvunja moyo.
Kwa nini? Habari mbaya. It broke his heart.
They broke his heart. Yesu akasema hivi, hamna shida, hata kama amekufa ni sawa, hata kama hajafa ni sawa, kwa sababu kwangu kilichokufa na kilicho hai vyote vinafanana.
Jesus said, no problem. Even if she has died, it's okay. Even if she is not dead, it's okay. Because to me, even that is alive, they are the same.
Kwa kawaambia msiwe na shida, hali zilizokufa na hali zilizo hai kwangu zinafanana.
And those are alive, to me they are the same.
Akawaambia twende, kwa wakaenda.
Let's go.
So they went. Walipofika kwenye nyumba ya yule mchungaji, mchungaji alikuwa na washirika, afu wale washirika walikuwa ni wa dini, walikuwa haamini.
When they reached there, Pastor, they are unbelievers.
Bwana asifiwe. Kwa washirika wakawa wanaomboleza.
Pray the Lord.
Yesu akamwambia hajafa, wanacheka.
They were mourning, and Jesus told them, she's not dead.
Mocking, mocking Jesus.
Walimdhihaki.
Wanasema amekufa. Yesu anaambia hajafa. Wanasema hamna amekufa.
They said, she's dead.
Anaambia hajafa.
And he told them, she's not dead.
Yesu alipoona imani zao hawa hawajielewi. Hawa washirika hawana imani.
And when Jesus,
He didn't see any faith in them.
Yesu hakuona imani ndani yao.
He drove them out.
Akawatoa nje.
Akabaki na mama na baba.
He remained with the father and the mother of the dog.
Akamchukua Yakobo na Petro na Yohana,
And he took his disciples, Jacob, Peter, and John.
akaingia nao.
And he entered with them.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu akamwambia amemlaza, akaona alipolala.
Jesus asked him, can I see the place where he's sleeping?
Then they show him where the lady was.
Wakamwonyesha mahali yule binti alipo.
Yesu alipofika akasema, binti amka.
When Jesus reached there, said, arise.
Arise. Talita kumi.
Talita kumi.
Arise, msichana inuka.
Inuka msichana.
Ujue Yesu hakuanza kuomba Baba na kuomba mfue binti huyu.
Jesus didn't beg or ask you to his father, Father, please, I'm asking you, please.
Yesu akaanza kuomba Baba, jamani, hawa watu hawa, mimi ni Yesu, wataonaje? Alisema msichana inuka.
Jesus did not pray. He just said.